Ambapo lote linaweza likaja likachukua maana ya jumla, sababu ni safari ya usiku, safari ya usiku mmoja. Lakini hupendelewa, inapendelewa kutoka Israi ni kutoka Masjid al-Haram Makka ila Masjid al-Aqsa. Hii ni Israi, inapendelewa hivyo. Na vile vile tukija maana ya Mi'raj, Miraji wamesema wanazuoni ni kitu cha kupandia, yaani kupandia juu, kwenda juu, kama mfano wa ngazi. Hiyo ndio Miraji. Kwa hivyo usiku mmoja ukapatikana msafara huu kutoka Maka Masjid al-Haram na kwenda ila Masjid al-Aqsa, mpaka Masjid al-Aqsa, na kutoka Masjid al-Aqsa mpaka mbingu ya saba, ambapo hii tunapata maanake tunaeleza kwa maana zote Israi na Mi'raj, kutoka Baitul Maqdis Masjid al-Aqsa mpaka mbingu ya saba huko Sidratul Muntaha. Hii ndio imeitwa ni Mi'raj. Kwa usiku mmoja ikapatikana safari hii ya kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Israi na Mi'raj. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mbingu ya saba Sidratul Muntaha huko, lengo ni kama alivyoeleza ndani ya Qur'ani, akasema linuriyahu min ayatina, ay subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Hili ndio lengo, ili tumuonyeshe aya zetu. Safari hii Mwenyezi Mungu kumpeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka Masjidul Aqsa, na kutoka Masjidul Aqsa mpaka kwenda wingu wa saba Sidratul Muntaha. Lengo Mwenyezi Mungu anasema linuriyahu min ayatina, ili tukamuonyeshe aya zetu. Lakini hapa wanazuoni wasema linuriyahu min ayatina, kwa maana ya kwamba hii min linuriyahu min ayatina, min hii wanasema ni ya tabi'i, kwa maana ili tumuonyeshe baadhi ya aya zetu, sio zote. Swala ala nabii, sio mambo yote. Na ndiyo maana wanawazuoni wanasema katika aya alama hizo alizoonyeshwa huko, wakasema faqad raa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi malakuti samawati, Maana alionyeshwa, aliona Mtume sallama katika ufalme wa mbingu, mambo mbalimbali huko mbinguni. Lakini si hivyo, katika mambo mbalimbali Mtume alionyeshwa aljanna, pepo. Lakini pia Mtume alionyeshwa wanar, na moto wa Sidratul Muntaha. Pia akaonyeshwa hiyo Sidratul Muntaha, imeelezwa kwa namna mbalimbali jinsi ilivyo. Ya tumezoea ni mti wa mkunazi, lakini si kama mkunazi huu tunaona sisi, mkunazi ambao wa namna yake, namna ulivyo. Lakini wal malaika, Mtume ameonyeshwa malaika, amewaona huko. Wal anbiya, Mtume ameonyeshwa mitume wote, ameonyeshwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sema linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe baadhi ya aya zetu au alama zetu. Innahu huwa samiul basir, kwani hakika yeye Mwenyezi Mungu yeye ni msikizi lakini pia ni muoni. Kwa hivyo tulikuwa tukieleza maana Israi na Mi'raji. Huu utaona ndio muujiza. Huu ni muujiza mkubwa sana, ni muujiza wa kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya yote mawili, Israi na Miraji, yalipatikana usiku mmoja, kwa sababu alikwenda usiku ule ule na kurejea usiku ule ule kabla ya asubuhi, kabla alfajiri, hakujacha. Yeye amesharudi, ameshakwenda na amesharudi. Sallu ala nabii. Ni muujiza aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akarudi usiku ule ule kabla ya kujacha, akafika pale mji mtukufu wa Maka, na alhamdulillah alipokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza habari hii kwa wale maswanadidi Quraishi. Kueleza habari hii Makuraishi waliona ni jambo la ajabu sana, jambo la ajabu, jambo kubwa. Kwa hivyo wapo baada ya kuelezwa, wapo walioshika vichwa, wapo waliopiga makelele, wapo waliopiga makofi, wakashangaa, wakalifanya kwamba ni jambo kubwa mno, iweje? Pale akatokea Mkureishi mmoja aliyeitwa Al-Mut'im ibn Adi. Huyu Mut'im ibn Adi alisema maneno haya: kullu amrika qabla al-yawm, kila jambo lako wewe Mut'im kabla ya leo, kana amama, lilikuwa ni jambo dogo sana. Ukitueleza tunaona ni jambo dogo. Kana amama, kila jambo lako kabla ya leo ukituambia tunaona ni jambo dogo. Ghaira qaulika al-yawm, ghaira qaulika al-yawm, isipokuwa neno lako la leo.
Haya maneno Mut'im Ibn Adi anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno lako hili la leo, ana ashhadu annaka kadhibun, mimi nashuhudia kwamba wewe Muhammad ni muongo. Waliyadhu billahi rabbil alamin. Maneno yako yote tuna mambo madogo, lakini neno lako la leo mimi nashuhudia kwamba wewe Muhammad ni muongo. Mut'im ibn Adi asema nahnu nadribu akbada al-ibli ila baiti al-maqdis, sisi tunasafiri akbada al-ibli, tunasafiri juu ya ngamia, ila baiti al-maqdis, kwenda Baiti al-Maqdis Palestina huko, mus'idan shahra, kwenda tu ni mwezi mzima, wa munhadiran shahra, na kurudi ni mwezi mmoja. Tazumu annaka, unadai wewe Muhammad kwamba wewe ataitahu fi lailatin, umeiendea Baitul Maqdis katika usiku mmoja. Wallata wal Uzza. Mut'im ibn Adi anaapia miungu yao ya masanamu, sema wallata wal Uzza, na hapa kwa Lata na Uzza, la usadikuka, sitokusadiki, maana sikusadiki wewe, sikukubali kwa maneno haya, sikusadiki. Lakini pale pale faqala Abu Bakar Siddiq, akasema Abu Bakar Siddiq, ya Mut'im, bisa ma qulta libni akhika, ubaya uovu wa ambao umeyasema kwa huyu mtoto wa ndugu yako. Jabahtahu wa kadhabtahu, umemkabili kwa jambo la kuchukiza. Wa kadhabtahu, lakini pia umemfanya ni muongo. Ana ashhadu annahu sadiqun, mimi nashuhudia. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sema ana ashhadu, mimi nashuhudia annahu sadiqun, kwamba yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli. Ndugu zangu, ni mengi hapa yaliyojitokeza katika hali ya kupingwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mengi, kwa sababu ilifikia hatua mpaka wakamwambia, hebu tusifie, tutajie hiyo Baitul Maqdis, msikiti wa Baitul Maqdis ukoje? Yote aliambiwa Nabii Muhammad. Ikenda ikenda mpaka wakataka Makureishi kwamba ahesabu milango, sijui msikiti una milango mingapi. Yote hayo yalimpata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio salama yote aliyasema, na kila akisema Sayyidina Abubakar Siddiq anaswadikisha, anaswadikisha. Ilikwenda mpaka Nabii Muhammad zile sifa za msikiti namna anavyozitaja zikawa zinamtatiza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake alimletea Nabii Muhammad sallam kama vile mfano wa televisheni, akaletewa akasogezewa msikiti anauangalia. Kwa hiyo ikawa anazitaja sifa moja baada ya moja.
Sallu ala nabi. Sayyidina Abubakar yote hayo anamsadikisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mengi hapa yaliyojitokeza. Kwa hivyo sifa alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipatia na Makureshi akamrejea Sayyidina Abubakar, hivi kweli wewe unamsadikia huyu? Sema ndio. Tena sio kama namsadikia tu, namsadikia kwa jambo la kwenda huko mbinguni kutoka asubuhi mpaka jioni, sio usiku mzima, asubuhi mpaka jioni, au kutoka jioni mpaka asubuhi. Na namsadikia kwa jambo ambalo ni la mbali zaidi kuliko hapo mnapokataji. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yote ni mambo yaliyotokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini mimi binafsi kutokana na ule muda ambao nimepewa, naona niishie hapa, kwa sababu kuna wenzangu wengi ambao nao wanataka watabaruku na muda ndio huu huu. Lakini kubwa, ndugu zangu, ni lazima tufahamu lengo la safari hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo la safari hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kuonyeshwa tu zile aya, ufalme wa mbingu jinsi ulivyo, lakini pia Mwenyezi Mungu alimpeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumfaradhishia Nabii Muhammad sallama pamoja na ummati wake swala tano. Hilo ndio lengo kubwa, lakini kuna mengi ambayo ni katika malengo ya safari hii, kwa sababu pia lengo ni kupewa faraja. Mtume sallam, kuna huzuni nyingi zilimpata Nabii Muhammad, alipata huzuni, alifiliwa, lakini sikufiliwa tu, alipokwenda kule Taif hakupata makaribisho mazuri, akatukanwa. Yeye kaenda kwenye dawa, lakini kakuta makaribisho sio mazuri. Mtume sallallahu alaihi akatukanwa, pigwa mawe, shakiziwa watu wapuuzi wapuuzi. Zote hizi ni huzuni zilimpata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba katika malengo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumpa faraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa safari hii ya Israi na Mi'raji. Na kwa kweli Mtume sallama kutokana na matatizo yote haya ya kule Taifu na kufiliwa na vipenzi vyake, hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, kwa kuwa kilikuwa ni kipindi kigumu kwa Mtume sallama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamliwaza kwa safari hii ya Israi na Mi'raji. Kwa hivyo, kwa malengo haya na hasa hili la swala, tuone kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuipokea ibada ya swala, kuipokea lakini pia kuitekeleza.